Tena nasema furahini. Hapa haijasema kwamba tufurahi wakati wa furaha, hapana. Tufurahi wakati ambapo tuna amani, hapana. Biblia inasema kwamba tufurahi siku zote. Tufurahi katika nini? Katika Bwana siku zote. Tena nasema nini? Furahini. Anapokuwa na changamoto, wewe ndipo unatakiwa uoneshe furaha hapo. Mara nyingi huzuni na hofu na mashaka hutaka kuiba furaha yetu. Lakini Biblia inatufundisha kuwa furaha ya kweli haitegemei mazingira, bali hutegemea uhusiano wetu na Mungu. Ukiona mtu anapitia changamoto alafu anakuwa katika hali ya kutindikiwa, unajue bado hajawa na uhusiano mzuri na Mungu. Jambo la kwanza, kumtegemea Mungu daima. Tusome ile Zaburi ya 16 na ule mstari wa 11. Kwa hiyo mbele ya uso wa Bwana iko furaha tele katika maisha yetu. Mbele ya uso wa Mungu iko furaha katikati ya changamoto ambazo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili ni kuishi maisha ya shukurani. Kuishi maisha ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi katika maisha ya shukurani, Mungu anapenda na mtu ambaye ana muda wote anatamani awe ana maisha ya shukurani. Mwambie Mungu asante, umenipa changamoto hili, najua pia naliweza. Umenipa hili, najua pia naliweza, maana umesema kwamba huwezi ukaruhusu nijaribiwe kupita mimi niwazavyo. Kila jaribu anasema atafanya mlango wa kutoka. Kwa muda wote lazima uwe ni mtu wa kumshukuru Mungu kwa mabaya, kwa mema. Uwe ni mtu wa kumshukuru nani? Mungu. Biblia inasema kwamba yatupate mema tu, mabaya yaende kwa nani? Ayubu akasema baada ya kupita changamoto, tuyapate mema tu, mabaya yaende kwa nani? Kwa hiyo ukishaitambua hilo, ukiwa unapita katika changamoto, wewe mshukuru Mungu, wewe muinue Mungu. Kupitia jaribu hilo hilo, Mungu atafanya mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Namba tatu, kusali na kumwambia Mungu shida zako. Kusali na kumwambia Mungu shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Wafilipi 4 na ule mstari wa 6 mpaka Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
7.
7 inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba tusijisumbue katika neno lolote, bali katika neno kwa kufanya nini? Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anakwambia haja zetu na zijulikane na Mungu. 7 anasema kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zetu itawahifadhi ninyi mioyo yenu pamoja na nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopita changamoto, namna ya kuzishinda ili uendelee kuwa na furaha kwenye maisha yako, ni lazima uwe mtu wa kusali na kumwambia Mungu shida zako. Mungu anajua shida ya kila mwanadamu kwa sababu ametuumba kwa sura mfano wako, na anasema ya kwamba ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Bwana asifiwe. Kwa kama amekuchora kwenye kitanga chake, muda wote anakuangalia, anajua unayoyapitia, si kwamba haoni. Anaona matatizo yako, sio kwamba haoni. Anaona lile pale anapitia mwanangu, lile pale anapitia, anafahamu. Lakini wewe udumu katika kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Anakuambia na amani ya Mungu ipitayo afahamu zetu itatuhifadhi mioyo yetu pamoja na nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima amani ya Mungu itashinda mioyo yetu tunapokuwa tunasali muda wote na kumwambia Mungu shida zetu. Kwamba nimefanyiwa hivi, ngoja nitawaonesha na mimi ili wajue kwamba nipo pia naweza. Wakati mwingine ukimya ni jibu, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia unapopita changamoto uwe ni mtu wa kuwaza yaliyo mema wala sio mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la tano tunasema ya kwamba kwa kusaidia wengine. Unapopita changamoto, waza yaliyo mema, waza yaliyo ya Bwana, waza kwa kusaidia wengine.
Kuna mtu akileta changamoto ya mtu fulani hapa, anasema mimi mwenyewe napita ndugu yangu. Kwa hiyo yani siwezi kukushauri jambo lolote kwa sababu mimi mwenyewe napita. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia waza yaliyo mema mbele za Bwana na uweze kuwasaidia wengine. Yaani wewe kupitia changamoto zako haimaanishi kwamba usimtumikie Mungu. Mungu yupo, anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye niko ambaye niko, ambaye hajawahi kushindwa jambo lolote chini ya jua. Kwa hiyo wewe umwabudu Mungu, umtumikie Mungu, usimtumikie, yeye bado anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia unapopita changamoto namna ya kuzishinda, lazima kuwa mtu wa kusaidia wengine. Tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na ule mstari wa 35. Mstari wa 35 unasema kwamba katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapopita katika magumu pia waza namna ya kuwasaidia wengine. Usibaki kuwa hivyo hivyo kwamba changamoto hii imenifanya niwe katika mazingira haya, shida hii imenifanya niwe katika mazingira haya. Hapana. Wewe uanza kuwasaidia wengine kwenye maisha yao, na kupitia kuwasaidia wengine Mungu ataona hitaji lako na atakwenda kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza mfano katika Biblia, Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Soma kitabu cha Matendo 16. Matendo 16 mstari wa 25 mpaka 26.
Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26, Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza huu mfano katika Biblia ambayo palikuwepo na Paulo na Sila walipokuwa wanawasha moto wa Injili wakiwa wanamtukuza Mungu kupitia Injili yao, kwa sababu walijua wanayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Hawakuangalia changamoto ambayo wako nayo, hawakuangalia kuonewa kwao, waliangalia Mungu yupo ambaye yupo, anasema yeye ni Bwana wa vita, katika vita hii tutakwenda kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo na Sila hawakuangalia changamoto pale gerezani. Tena wao ndo waliwafanya watu wengine waendelee kufanya nini? Kumsifu na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize wewe, unapita kwenye changamoto fulani, wewe ni sababu ya mtu mwingine kumshukuru Mungu, au wewe ni sababu ya mtu mwingine kuendelea kumtukuza Mungu kwenye maisha yako? Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu changamoto kwenye maisha yako ili kupitia changamoto hiyo ulionayo watu wengine wamtukuze Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waliendelea kumsifu Mungu, waliendelea kumwabudu Mungu, waliendelea kuimba nyimbo za kumsifu kwa sababu walijua kupitia changamoto hawawezi kuruhusu huzuni kwenye maisha yao, waliruhusu furaha. Kwa kanisa la sasa hivi kosa furaha na upendo kwa sababu gani? Mtu anaangalia ile changamoto, anaangalia ile shida, anaangalia ile huzuni, anaona katika hili, naona wiki hii Bwana mimi naona tu niwe mnyonge, sitaweza kwenda kanisani, au siwezi kumwabudu Mungu, au siwezi kuomba. Niwaambie kitu wana wa Mungu. Mungu anapokuwa anaruhusu changamoto fulani kwenye maisha yako, anamaanisha kwamba anaweza kukushindia hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijivunia Ayubu, anakwambia ni mwenye haki, ni mkamilifu, hajawahi kunikosea. Lakini sana akamuomba, akamwambia ninaomba uniruhusu niguse maisha yake afu tuone hizo mali zake zikisha zote, je, atakutukuza wewe? Mungu akasema sawa, fanya, lakini usiguse roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa Ayubu pia kusema kwamba pamoja na changamoto zote, pamoja na mapito yake yote, walikufa mifugo, walikufa familia wote, mpaka mke akamkataa, akasema kuanzia leo wewe sio mume wangu tena. Ni Mungu gani ambao unamwabudu ambaye anaruhusu changamoto kama hizo zipitie? Anaruhusu umaskini wa namna hii? Kwa hiyo Mungu anapokuwa anaruhusu changamoto kwenye maisha yako, haimaanishi kwamba ukose furaha, haimaanishi kwamba ukose changamko la moyo ndani yako. Mungu kupitia hayo anataka umtukuze ili akupeleke kiwango kingine.